Kumtetea Mtume Muhammad. Hapa tunamtetea Mtume Muhammad. Dr. Muhammad Ali Shauki rahimahullah anasema lau kana Muhammadun hayya lan halla almashakil fil alam kullu, lau kama Muhammad angelikuwa hai dunia isingelikuwa na matatizo. Mmoja katika wanavyuoni wa Kiisrael anasema the day which Muslim they will know their book, that the day the Muslim they will dominate all over the world. Siku Waislamu mkimjua Mtume na mkaijua Qur'an, ndio siku ambayo Uislamu utachukua hatamu katika dunia ya Allah. Limadha antum la taarifuna Rasulullah, nyinyi hamumjui Mtume Muhammad. Lau araftum Rasulullah, lau mngemjua Mtume Muhammad, dunia isingekuwa na matatizo. Kwa kwanza kumtetea ni nani? Mwenyezi Mungu. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, na waumini wema watasimama kumtetea Mtume Muhammad. Kisha Mungu akaanza maneno mwanzo, wal malaikatu. Kwa watu wa lugha wanasema hili wao ya harfu istinafi, imeanza maneno mwanzo al malaikatu. Hii ni mubtada imekuja ni jamu, na asili ya mubtada ikija jamu, habari itakuja nini? Jamu. Ikija muthanna, habari muthanna. Ikija mufrad, habari nini? Ni mufrad. Dhahiru, hii ndio habari ya nini? Ya mubtada. Kwa nini mubtada imetuka ile hali ni jamu, habari yake imekuwa ni mufrad? Wanasema al-Imamu ayokirejea katika Ashujur wa Shujur Dhahabi au katika An-Nahwu al-Wafi, anasema idha ata al-khabaru ala wazni fa'il. Unaona, habari ikija katika wizani wa fa'il inajuzu kuja ni mufrad na mubtada kuwa ni jamu. Wanafunzi wenzangu muelewe hivyo. Wal malaikatu, sio acha Mwenyezi Mungu na mtume, acha Mwenyezi Mungu na nani na waumini na nani na Jibrilu. Mungu akaanza maneno mwanzo, wal malaikatu, na malaika wote wa sab'a samawat. Wallahi baada dhalika dhahir, na wao watakusanyana kuja kumtetea Mtume Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Asante Sheikh Faraji kwa elimu kubwa uliyoitoa. Mwenyezi Mungu arefushe umri.